Malori zaidi ya 300 yamekwama hapa katika mpaka wa Namanga unaozunganisha nchi za Kenya na Tanzania. Kundi la madereva wa magari makubwa ya kubeba mizigo linatajwa kusambaza virusi vya korona kwa kiwango cha juu. Baadhi ya nchi za Afrika zimetangaza kuwapima madereva wanaovuka kutoka nchi moja kwenda nyingine ili kubaini kama wana maambukizi ya virusi vya korona. Katika mpaka huu wa Namanga, foleni ya magari haya makubwa ni ndefu. Wengi wanasubiri vipimo vya korona na wengine wameshapimwa wanasubiri majibu. Lakini baadhi ya madereva hawa wanalalamika aina ya vifaa vinavyotumika kuwapima, wakidai kwamba vinaumiza na pengine vinaweza kusababisha matatizo mengine ya kiafya.
Safari yangu inakuwa ni Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia, Malawi. Ila sasa hivi mpaka wa Namanga unatupa kero. Kwanza tunapakiwa mahali hapana huduma, hakuna huduma ya choo, huduma ya chakula yenyewe shida. Bado vipimo tunavyopima pia kwetu vinakuwa ni kero, vinauma kuliko hichi kipimo cha puani. Sisi tulikuwa tunaomba kingetolewa jamani, kinatuumiza wengine.
Malalamiko mengine ya madereva hawa ni mazingira wanayoishi kwa kipindi chote wakiwa katika foleni ya kupimwa na kusubiri majibu, kwani hakuna huduma muhimu kama vile vyoo na malazi. Wengi wao hulazimika kulala kwenye magari kwani hawamudu gharama za hoteli.
Mtukula wanapima kipimo kama hichi, hatukatai hichi kipimo. Ila unaruhusiwa unaenda kama ni Kampala, unakuwa unaacha namba ya simu pale, kutokea tatizo una corona, unapigiwa simu bwana, zuia gari na fulani fulani izuiwe mahali fulani, dereva ihifadhiwe. Lakini hapo taratibu hakuna, unapima na bado unachangana na watu wengine, unachangana na familia, sababu kuna watu wengine wanapima wanarudi majumbani Arusha. Alafu baadaye majibu ukija kufuata gari unaambiwa una corona, tayari umeshakaa nyumbani. Kama ushakaa nyumbani tena hujui kama umeambukiza watu wangapi, au umechangana, umelala guest, umelala umekaa bar, umekaa hotelini. Kwa hiyo kwa ufupi, hii upande wa Namanga hauna haumjali mtu. Wao tu wameweka ni utaratibu ambao hauna mwelekeo wowote.
Kiupande fulani inatusaidia, lakini sasa kuna changamoto ambayo tulionayo, incomes zetu kidogo sasa ziko chini, kwa sababu sasa tukishaka kama hivi, unajua hii delay, unajua sasa kwa hawa matajiri zetu hao wanakuwa hawaelewi vitu kama hivi, kidogo wanatusupport, lakini si vile ambavyo takikana, kwa sababu hapa maisha hapa yako very expensive tukishaka sehemu kama hii. Sasa changamoto tulionayo ni hiyo kwamba ni hali ya maisha sasa hapa inakuwa iko juu.
Mapema mwezi huu wa Mei, marais wa nchi nne za Jumuiya ya Afrika Mashariki walizungumza kwa njia ya video, na miongoni mwa masuala ambayo waliyajadili ni kuweka nguvu katika sekta za uzalishaji wa mazao na usafirishaji wa bidhaa hasa katika maeneo ya mipakani.